Ni siku 7 zimepita tangu Joel Misesemo MC Joel ajirushe kutoka ghorofa ya 7 Makumbusho, Dar es Salaam. Nikiwa nipo TZA HQ na peruzi habari mtandaoni, nakutana na taarifa ya rafiki wa karibu wa MC Joel aitwaye Tyson Nduguru, naye ametoweka, anatafutwa na namba zimewekwa kwa yoyote atakayempata aweze kutoa taarifa kwa familia yake. Maswali tata nikajiuliza, imekuwaje rafiki yake ajirushe gorofani Mei 23, 2023, naye apotee Mei 26, 2023 akiwa ameaga anaenda kwenye msiba wa rafiki yake?
Alikuwa na msiba wa rafiki yake anaitwa MC Joel. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa na ratiba ya kwenda msibani huko kumzika rafiki yake huyo.
Sikuishia hapo. Jumbe mbili nzito za mwisho zenye mafumbo katika ukurasa wake wa Facebook zikaniongezea maswali zaidi. Ujumbe wa pili kutoka mwisho wenye fumbo la mshale akimwaga rafiki yake, yaani MC Joel, ni huu.
Guys, for the sake of your family, don't give up. Nilipewa familia. Ni moja ya familia bora kwangu. Tumekuwa watu wa karibu na kupendana. Kifo chako ni mshale ndani yangu, ila sababu ya kifo chako ni kujaribu kuutoa mshale kwa kurudi ulipotoka. Maumivu yasiyoelezeka napitia.
Ujumbe wa mwisho kabisa katika ukurasa wake ulikuwa ni huu, nao una fumbo ambalo naweza nikasema ni ngumu kuweza kulifumbua.
Kipindi cha mashindano ya dunia kule Budapest, Marekani, Anita Alvarez alizama chini kabisa mwa pool. Ukiangalia pale kwenye dawati la wakufunzi, Andrea Fontes ambaye ni kocha wake anaonekana kutokuwa na utulivu sababu mwanafunzi wake yupo chini kwa muda mrefu. Anakurupuka na kuzama majini kama alivyo bila kujali kavaa nini. Alimnyakua na kumtoa hadi sehemu salama. Kwa muda huo, Anita alikuwa hana fahamu na asingeweza kujitoa ndani ya maji kwenye kile kina kirefu. Isingekuwa Andrea kutambua lile, angekufa ndani ya maji. Kuwa alikuwa anamtazama, ilikuwa rahisi kutambua kuwa kulikuwa na tatizo, na ndio maana alielewa amekaa kwa muda mrefu na kufanya maamuzi ya ghafla bila kufikiria mara mbili. Unapokuwa chini kwa muda mrefu, hakina nani huweza kutambua kwa haraka uko ndani ya tatizo, ambao watakuja kukutoa nje ya magumu yako pale unapokosa nguvu zako binafsi kujinasua. Yupo anayekutegemea. Siku akijikuta kazama ndani ya shimo, wewe utamtafuta na kumvuta kutoka ndani ya giza kwa muda mrefu. Ujitose kwa ajili yao kwa kukosa tena nguvu za mapambano juu ya haya maisha. Mungu ameliweka jina lako katika masikio ya mtu fulani ambaye anaweza badilisha maisha yako. Tafakari kwa undani.
Jumbe hizi zikanifanya nijiulize maswali mengi kichwani. Nikanyanyua simu yangu na kumpigia mkewe ambaye anahangaika kumtafuta mumewe kwenye wodi za wagonjwa, mochwari na hata vituo vya polisi. Akaribie Ayo TV, tuojiane naye, tusikie kuhusiana na mumewe, ili Watanzania kama watamuona au kuna mahali yupo basi waweze kutoa taarifa. Dada, pole na yaliyokukuta.
Asante, nashukuru.
Ningependa kufahamu jina lako lote, unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace Rashidi, naishi Mbagala.
Okay. Tumepokea taarifa za kupotea au kutokuonekana kwa Tyson. Labda kwanza ningependa nifahamu majina yote matatu ya Tyson, anaitwa nani?
Anaitwa Tyson Joseph Ndunguru.
Na ni nani yako?
Ni mume wangu.
Okay, labda unaweza ukatupa labda historia fupi ya siku mara mwisho nyinyi mnaonana na Tyson au kuwasiliana. Ilikuwaje na ilikuwa lini?
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwanza kabla ya hapo alikuwa yuko Tabata ofisini. Mwezi wote wa tano yuko kule. Lakini huwaga weekend lazima aje, au tofauti na hapo tunakuwa na mawasiliano ya karibu. Kwa hiyo Ijumaa alirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani mimi nilikuwa naumwa. Lengo la kuja nyumbani alikuwa ni aje kuniangalia mimi kwanza, alafu baada ya hapo kulikuwa na msiba wa rafiki yake anaitwa MC Joel. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa na ratiba ya kwenda msibani huko kumzika rafiki yake huyo. Kwa hiyo sasa baada ya kuja nyumbani akanicheki mimi akawa tumepishana. Kwa alirudi nyumbani akaacha nguo zake hizo alikuwa nazo kule, akabadilisha nguo nyingine safi, Akawachia maagizo pale, nikirudi nitawasiliana naye. Kwa hiyo baada ya mimi baadaye nikawasiliana na nyumbani mchana, mtoto alikuwa yuko sawa na yeye. Kwa hiyo akanipa taarifa kwamba mtoto hayupo sawa. Nilipokuwa naongea na mtoto akaniambia baba amekuja hivyo. Kwa hiyo baada ya pale alivyoniambia amekuja nyumbani, mimi nilimtafuta. Kuna vitu tulikuwa tunaongea lakini tulichati. Kwa hiyo nikampa taarifa. Baada ya hapo nikajua tu ndo anaelekea kwenye ratiba yake hiyo ya mazishi kwa siku hiyo. Na mimi nilikuwa na ratiba nyingi, nilifanya ratiba zangu zote. Siku ya Ijumaa kiukweli usiku hatukuwasiliana. Lakini huwaga na kawaida asubuhi nikiamka ni lazima either nimpigie simu au nitamtumia message au yeye anaweza akanitafuta. Yaani kila ninapoamka asubuhi. Kwa hiyo sasa nilivyoamka Jumamosi nikapiga simu yake ikawa haipatikani. Baada ya kupiga haipatikani nikajua tu labda itakuwa jana ratiba zilikuwa nyingi, simu yake labda imeisha chaji atanicheki. Nikakaa mpaka inafika mchana mida kama ya saa 6, nikajaribu tena simu haipatikani. Nikakaa tena nikawa napiga kila wakati kila wakati. Baada ya hapo nikamtafuta rafiki yake mmoja huyo ambaye mara nyingi wanakuaga wako pamoja. Nikamtafuta Shem, nikampigia simu, nikamwambia Shem, mbona namtafuta Baba T simpati kwenye simu? Akasema umpati? Akaniambia mimi mara ya mwisho tumeachana naye Moroko. Aliniambia anaelekea Kigamboni. Nikamwambia basi mimi simpati, naomba unitafutie namba ya mtu yote ambaye yuko pale ofisini nijaribu kuwasiliana naye nijue ana shida gani au simu yake imepata shida. Akanitumia namba ya mtu ambaye yuko ofisini pale, nikamtafuta na yeye akaniambia hivyo hivyo hafahamu, toka alipotoka Ijumaa hiyo hakurudi tena. Kwa hiyo nikaendelea kumtafuta. Nikatafuta watu wake, nikawa natafuta watu wake wa karibu sasa nijue amepatwa na shida gani, kama simu yake imepata shida mbona huwaga ananipa taarifa, yani kama simu ikiwa imepata tatizo namba yangu anaijua. Kwa hiyo nikamtafuta, nikawa naendelea kutafuta hivyo, sikupata majibu kwa siku ya Jumamosi yote hiyo. Nikalala usiku, nikawa naendelea kila wakati najaribu napiga, yani kila nikishtuka napiga simu yake. Basi Jumapili nikaamka nikapiga tena simu yake haipatikani, nikampigia shemu wangu Mbaga, nikamwambia bado Baba T simpati. Akaniuliza umewasiliana na Joshua? Nikamwambia ndio, Joshua nimewasiliana naye, lakini ameniambia hampati na yeye hivyo hivyo, hajarudi na yeye kule ofisini. Basi nikaamka mimi nikaondoka nikaenda kanisani. Baada nilipomaliza ibada nikamtafuta tena, hapatikani. Nikamtafuta tena Joshua, nikamwambia vipi bro wako hajarudi? Akasema hajarudi mpaka dakika hii. Nikamwambia naomba nitumie namba ya kakako huyo mwingine mkubwa. Akanitumia namba yake, nikampigia simu na yeye akaniambia hivyo hivyo. Basi Jumapili hiyo ikaisha hivyo. Nikaamka asubuhi Jumatatu nikawa naendelea kuwasiliana na familia yake, nawapa taarifa wote, na wao wenyewe wanashangaa. Basi Jumatatu hiyo huyo shemu wangu Mbaga akaniambia, shemeji, usio na wasiwasi, inawezekana labda yupo sehemu atarudi, wewe usio na mashaka. Nikamwambia hapana, mimi Baba T sijamzoea hivi. Huwaga akipata changamoto yote lazima mimi anipe taarifa, hata kutumia simu ya mtu mwingine. Lakini leo mpaka saa hizi, leo siku ya ngapi, afu unaniambia mimi nisiwe na wasiwasi? Mimi siwezi. Akaniambia basi subiri, mimi naenda kule kule Tabata ofisini. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikawa namtegemea yule aende Tabata kule. Nikakaa sasa, mimi nikawa nampigia kila wakati, Shem vipi? Ananiambia na ratiba 1 2 3. Nilivyoona ananipotezea muda, mimi nikafunga safari mpaka Tabata. Nimefika Tabata nikawauliza ehe, imekuwaje? Wakanieleza. Ndio hivyo wenyewe wakasema na wenyewe yani wanachukulia kama masiara. Nikamwambia nyie chukulieni masiara, lakini kwangu mimi hili la kutokupatikana kwake sio kawaida. Basi tukaongea pale, nikambaka natoka pale usiku. Nikamwambia saa hizi ni usiku, nilikuwa nataka niende nikatoe ripoti, lakini huku Tabata saa hizi usiku, afu mazingira huku mimi siyafahamu vizuri. Wacha niende nyumbani, kule mazingira ya nyumbani saa hizi nitakapofika muda wote, iwe ni saa 6 saa 7, mimi nitaenda kituo cha polisi. Kwa kweli nilifika pale usiku, nikaenda kituo cha polisi Maturubai, Nikatoa pale ripoti, wakaniandikia, wakaandika maelezo. Basi nikaondoka, wakanishauri, nikawaelezea mara mwisho aliondoka katika mazingira gani. Wakaniambia sasa hapo kesho ukiamka asubuhi nenda Kigamboni. Ukajaribu kuuliza vituo vya Kigamboni, inawezekana labda akapata changamoto yote kakamatwa, hawezi kukuambia. Nikamwambia hapana. Yaani namba ambayo Tyson anaijua kwenye kichwa chake ni namba yangu. Kumtafuta mtu mwingine kwa haraka haraka kama kapata shida sidhani. Basi wakaniambia wewe usikate tamaa, endelea kumwombea, lakini pia na uende Kigamboni. Kwa hiyo nikaamka asubuhi jana, nikaamka nikaenda Kigamboni. Nikaenda vituo vyote vya polisi kule, nikaenda hospitalini, lakini sikuweza kufanikiwa. Baada ya pale nilipomaliza Kigamboni kule, wakaniambia nenda Kilwa Road. Nikaenda Kilwa Road kule na kwenyewe nikatoa taarifa, nikaacha namba zangu za simu pale. Nikamwambia likitokea lolote naomba mniambie. Basi ratiba yangu ikawa imeisha jana hivyo, nikarudi nikapitia kanisani, nikawaelezea pale wachungaji wangu hivyo. Nikarudi nyumbani usiku. Kuna magrupu, baadhi ya magrupu watu wake wa karibu, nikawaambia naombeni mnisaidie kwa sababu Tyson ni mtu wa mtandao. Kwa hiyo jaribuni kuposti taarifa hizi kwenye magrupu. Labda kuna mtu anaweza akamuona huko au akaonekana sehemu yote. Mnipe mimi taarifa kwa sababu sina amani, familia yake wenyewe hawajui yuko wapi. Basi ndio hivyo, wakaandaa posters, baadhi ya marafiki, watu ambao walikuwa wafahamu, wakawa wananipigia simu, shemu, hii taarifa ina ukweli wowote. Marafiki zake anaosoma, anaofanya nao kazi, aliosoma nao wote walikuwa wananitafuta, wananiuliza imekuwaje.
Na labda Kigamboni ulielezwa alikuwa anaenda kufanya nini?
Kiukweli huyo rafiki yake hakuniambia, aliniambia tu anaelekea Kigamboni. Kwa hiyo sijajua hiyo Kigamboni ilikuwa ni muda gani, nilikuwa confused, sikuweza kuulizia Kigamboni alikuwa anaenda kufanya nini. Lakini pia kuna marafiki zake hao ambao walikuwa wanaenda nao kwenye msiba. Siku hiyo niliwasiliana naye, dada mmoja anaitwa Jemima, akaniambia Mama T, mimi ni siku ya mwisho hiyo tumekubaliana na Tyson tunaenda msibani. Aliniambia mimi mke wangu anaumwa, kwa hiyo siwezi kufanya taratibu zozote hizo, ngoja kwanza niende nyumbani nikamwangalia, then baada hapo nitakuja tuondoke. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nampigia simu, hanipokelei simu zangu, nikashangaa mbona huyu amekuwa mbinafsi kiasi hichi, msibani hajakuja alafu nampigia simu hanipokelei. Baadaye nikawa namtafuta hapatikani. Kwa hiyo nikawa natafuta namba yako juu chini nikupate niulizie mbona Tyson hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo nikaja nikapata taarifa nyingine hapo kwamba hata msibani hajafika. Hiyo ikanishtua zaidi. Mimi nikiwa najua anaenda msibani hivyo.
Labda unaweza ukanielezea wewe urafiki wa Tyson pamoja na MC Joel ambaye ni marehemu sasa. Wewe unaufahamuje au ukoje?
Huwaga anaongea na watu wengi na ni muwazi, akiongeaga na simu mara nyingi anakuwa anaweka loudspeaker. Kwa hiyo watu wake wa karibu, kama akiwa yuko nyumbani anaongea na mtu, watu wengi nawajua kupitia simu, kwa sababu akiongea na mtu kitu cha kwanza lazima amtaje jina lake, fulani. Kwa hiyo nakuwa najua mtu wake wa karibu huyu, yani nawajua watu wake kinamna hiyo. Lakini MC Joel najua ni rafiki yake, na kuna mwingine huyu Joe pia namfahamu. Taarifa nilivyoipata mara kwanza nilijua ni huyo director Joe. Ndo akaniambia hapana, sio huyo, ni MC Joel yule ambaye siku hiyo nilitoka na Tyler tukaenda tukafanya kipindi. Nikaambia sawa. Ni msiba ambao ulikuwa yani umemuumiza sana, yani umemuumiza mpaka mtoto wake alikuwa anaongea naye kwenye simu, anamwambia Tyler, unamjua yule Uncle Joel yule tulienda kufanya kipindi? Amepata shida bwana, yani kama anaongea na mtu mzima. Kwa hiyo inaonekana ule msiba ulikuwa umemuumiza kwa kiasi kikubwa.
Mbali na ishu ya kupiga picha, alikuwa anajishughulisha na nini?
Kazi yake ndo hiyo, yani anapenda sanaa kupita maelezo. Yani hivyo mara nyingi anashuti tamthilia, hivyo akikaa yuko busy anakuwa anaandika story. Yani ndo kitu ambacho anapenda, tofauti na hapo hana kitu kingine anachojishughulisha nacho.
Ishawahi kutokea labda akaondoka nyumbani labda kipindi kama bila kutoa taarifa kwa muda?
Hapana. Anaondoka Kikazi anaweza kaondoka mwezi, anaweza kakaa miezi miwili, kuna kipindi miezi mitatu. Lakini tunakuwa na mawasiliano. Ni hivyo tu.
Na labda ameacha watoto wangapi au ni mtoto mmoja tu?
Yuko na watoto wawili.
Watoto wawili ambao ndo amewaacha nyumbani.
Ambaye wa kwangu mimi hapa na kuna mwingine.
Labda kwa ufupi tu ungetuambia Tyson ni baba wa aina gani kwa watoto wake?
Ni mtu mwenye upendo, yani siwezi kuelezea. Yani ni mtu mwenye upendo, mkweli, yani ratiba zake nyingi, atapata hela atakwambia nimefanya hichi, ata kazi, atakwambia kuna kazi moja mbili tatu, vitu vyake vingi yani huwaga ananiambia. Hanifichagi jambo.
Na labda mshai kusikia tetesi labda anatafutwa au kitu kama hicho?
Hajawahi kwa sababu anaga marafiki wa ajabu, hanywi pombe, havuti sigara, haendi klabu, yani atatoka, akitoka akikwambia anaenda ofisini, anaenda ofisini. Akikwambia leo na kikao ataenda kwenye kikao, akimaliza atarudi. Akiwa kule ofisini anaweza akajifungia, yani atafanya kazi zake, ni mvivu sana kutoka nje. Atahakikisha anafanya kazi zake, yani muda mwingine anashindwa hata kutoka kwenda kununua chakula. Muda mwingi anapenda kukaa ndani.
Na mmejaribu kumtafuta wapi na wapi ukiachia mbali vituo vya polisi?
Tumemtafuta mahospitalini pia. Tumezunguka vituo vya polisi, mahospitalini pia tunazunguka kuangalia kote.
Hospitalini labda ni sehemu gani ambazo mmeenda? Mmeangalia tu kwenye wagonjwa au mmejaribu kuulizia kila mahali, kila idara?
Kila idara mpaka mochwari kote tunaenda tunaangalia.
Okay, kwa mtu ambaye labda anaweza akawa na taarifa za kupatikana kwa Tyson, labda anaweza kumtafuta kuwatafuta kupitia namba ipi?
Namba yangu ya simu ni 0655 64 00 15. Lakini pia na namba ya Airtel 0694 64 45 30. Yoyote atakayemuona anaweza kunipa taarifa.
Pole sana.
Asante.
Ni imani yangu atapatikana.
Na mimi naamini hivyo kwa sababu moyoni mwangu najisikia na amani. Naamini atakuwa yuko sehemu salama, labda amepata tu changamoto ya kawaida, lakini najua tu atakuwa yuko salama.